TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba na virutubisho. Lakini hii leo sio kipindi cha tiba na virutubisho, bali ni kipindi cha ndoto na majibu yake. Yaani kipindi cha leo ni kipindi cha ndoto na majibu yake. Kwa sababu gani tunaamua kukuletea vipindi mbalimbali ili mradi kwamba uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Mimi ni mtaalamu wako, mtaalamu Mandai, ninayepatikana Mandai TV kila siku, kila muda, wakati wote. Ukihitaji habari za motomoto, habari mpya, habari za afya, habari za matukio, hebu ingia Mandai TV uone mambo mengi ambayo tumekuandalia. Sasa leo hii nataka nikuelezee kwamba ndoto ni moja ya taarifa ambazo mara nyingi hukupa siku zinazokwenda mbele ama zilizorudi nyuma. Lakini dhamira kubwa njozi kukufikia maana yake kwamba kukukumbusha ama kukupa taarifa ni matukio yanayokuja. Sasa hii leo nataka tukuletee njozi zinazohusiana na mambo ya kaburi, yaani ndoto zinazohusiana na mambo ya kaburi. Sasa tukizungumzia mambo ya kaburi, maana yake wengi waga wanaota wako sehemu fulani huko na huko na huko, lakini wanashindwa kujua nini tafasiri yake. Na kuna wengine wanaweza wakawa wameota wakaenda kugombana na watu kwa sababu ya njozi, lakini kumbe njozi mara nyingi zinakuwa ziko vice versa, yaani inaweza zikakupeleka mbele mbele ikakuletea nyuma, na hii yote kukupa taarifa tu nini ukifanya, lakini nini ujihadhari nacho. Kutokana na hiyo leo nataka tukuletee ndoto zinazohusiana na kaburi. Tumezungumza kwamba maana ya kaburi ama njozi za kaburi na maana yake. Sasa unaweza kuota tofauti tofauti kwenye upande wa njozi za mambo ya kaburi. Labda nikuanzie na hii ya kwanza. Unasemaje? Ndoto za kaburi zinaashiria jela, kifungo, faraja au mwenye hofu, matatizo, au kwa mwenye hofu, matatizo, mwenye raha ama mwenye raha katika ndoa ama safari au mali, mke au kuchanganyikiwa katika maisha yako. Yaani njozi za kaburi, yaani ndoto za kaburi zina tafasiri nyingi. Moja ya tafasiri za ndoto za kaburi, yaani maana yake inawezekana kwamba jinsi utakavyoota zinaweza zikaashiria kwenda jela, ama inaweza zikaashiria kifungo, ama inaweza zikaashiria faraja, au inaweza zikaashiria hofu, au inaweza zikaashiria matatizo, au inaweza zikaashiria raha, au inaweza zikaashiria kuoa ama kuolewa, ama inaweza zikaashiria kusafiri ama kurudi, ama inaweza zikaashiria mali, kupata mali ama kufilisika, lakini pia inaweza zikaashiria kuchanganyikiwa katika maisha. Lakini vile vile kuna tafasiri ziko nyingi mno. Tunataka tuanze na moja. Ukiota unaishi kwenye kaburi, maana yake utashtakiwa na kufungwa. Yaani ukiota unaishi kwenye kaburi, maana yake utashtakiwa na kufungwa. Maana kuishi vipi? Maana unaweza ukaota kwamba wewe umekaa kwenye kaburi ama uko kwenye kaburi, ndiko maisha yako yako hapo. Basi jua kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kushtakiwa, na hiyo mashtaka ambayo yatakayo kukumba mwisho wa siku ni jela. Kwa hiyo jihadhari sana baada ya kuota ndoto hizo, mambo yako mengi ambayo unayoyafanya, aidha kama ukiwa unafanya shughuli za biashara, unafanya shughuli za udalali au unafanya shughuli zingine zozote, jihadhari kabisa kwamba kuna jela. Kwa hiyo ili kuweza kuona shughuli unazozifanya, kama ni shughuli za biashara, basi shughuli zako uwe na makini nazo mno. Kwenye shughuli za biashara kuna madeni, kuna nini, kwa hiyo jitahidi ulipe madeni ili usije ukaingia kwenye kushtakiwa, na ukiingia kwenye kushtakiwa maana yake utaenda jela. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kujihadhari ili usije ukaingia kwenye hayo matatizo. Kuna namna ya kuweza kujihadhari. Ndio maana kuna dua, kuna maombi, kuna sala, kuna vitu vingi tu ambavyo vinaweza vikafanyika ili mradi kuweza kujinusuru na hiyo changamoto ambayo tumeizungumzia. Lakini vile vile ukiota unajenga kaburi, maana yake utajenga nyumba mpya. Yaani ukiota unajenga kaburi, kama hauko kwenye system ya kujenga, yani kama unafanya biashara hauna nyumba, basi jua kabisa kwamba utajenga nyumba. Na kama una nyumba, uko kwenye nyumba, utajenga nyingine nyumba mpya. Kwa hiyo wale wengi ambao inawezekana kabisa wanayoota wanajenga makaburi, maana yake sio kwamba wao watakuwa wajenzi wa makaburi, hapana, watajenga nyumba. Mara nyingi nyumba unapoijenga duniani, unapomaliza kuijenga, maana yake piga ua hiyo nyumba, utakuja utaiacha. Yaani either utaiacha kupitia humo ndani ya nyumba, ama utaiacha utakiwa uko nje ya nyumba. Maanake unaweza kuwa umejenga nyumba, umesafiri umeenda mkoa mwingine, unaweza ukafa huko ukazikwa huko huko, lakini tayari ulishajenga nyumba. Hiyo nyumba Maana yake kwamba itakuwa ya milele. Na nyumba unapoijenga ni asilimia kubwa kwamba sio itakuja kuisha ya nyumba wewe ukabaki. Mara nyingi wewe ndio unaondoka unaibakisha ile nyumba. Kwa hiyo ukiota unajenga kaburi, maana yake kwamba utakuja kujenga nyumba. Nyumba mithili yake ni kaburi, kwa sababu utalala chumba kimoja, hata kama utakuwa umejenga nyumba na vyumba 20, lakini chumba utakachokilala ni kimoja tu. Hapo ndio tafasiri inakuja kukamilisha kwamba ukiota unajenga kaburi, maana yake utajenga nyumba, na nyumba utakayojenga hata ujenge vyumba 24, vyumba 30, hata ujenge gorofa 20, lakini cha ajabu hautaweza kulala kwenye hivyo gorofa zote. Utalala chumba kimoja tu. Hata kama utalala vyumba vyote kwenye hiyo gorofa, lakini hauwezi kuvilala kwa siku moja. Maana yake leo utalala chumba hiki, kesho utalazimika kufunga chumba hiko ama kutoka kwenye hicho chumba kuingia kwenye chumba kingine. Maana yake kwamba ndio hiyo, kwamba ukiota unajenga kaburi, maana yake utajenga gorofa. Lakini vile vile ukiota unachimba kaburi, maana yake utatoa unasemaje? Ukiota unachimba kaburi, maana yake utaoa pamoja na kwamba hivyo utaoa na kwamba huyo mke utakayemuoa utamdanganya ili akubali. Yaani kumbe ukiota unachimba kaburi, maana ukiota unachimba ile kaburi, maana yake utaoa na huyo utakayemuoa utamdanganya ili mradi akukubali. Kwa unajua kwamba kila mmoja ana tekniki yake ya kuoa na kila mmoja ana tekniki yake ya kumpata mke. Kuna watu wengine wanapata wake kwa njia ya kuwadanganya. Utakuta mtu hana mali, yuko tayari kwenda kuchukua suti, kwenda kuchukua nguo ama kubadilisha vivazi tu siku zote, ili mradi kwamba yule anayemhitaji amuone wa maana sana. Na hii iko kwa watu wengi sana. Hata kama hana gari, mtu mwingine yuko tayari kwenda kuazima gari ili mradi aweze kwenda kumpata mwanamke ambaye anayemhitaji ili aweze kumdanganya. Lakini mwisho wa siku anapompata yule ambaye anayemhitaji, anakuja kugundua kwamba kumbe jamaa alikuwa ni tapeli ama alikuwa ni muongo. Hii ni vitu ambavyo vinatokea sana. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye desturi ya kuwataka wanawake ama kutaka kuoa ama kufanya vipi, hebu tengenezeni vitu ambavyo viko vya ukweli, ili mradi kwamba vionekane kwamba hata ukiwa naye asije akakuona kwamba ulimdanganya. Japo kwamba mapenzi yametawaliwa na uongo, lakini uongo wenye manufaa, lakini usio kama unamdanganya mtu uongo ambaye hauna manufaa yoyote. Lakini vile vile ukiota umesimama juu ya kaburi, maana yake utatenda dhambi. Yaani ukiota umesimama juu ya kaburi, maana yake utatenda dhambi. Dhambi unaweza ukatenda kwa njia nyingi. Aidha unaweza ukamdhulumu mtu, unaweza ukamchukua mwanamke wa mtu, unaweza ukaiba mali ya mtu, unaweza ukadhulumu, unaweza ukafanya vitu vingi tu ambavyo hivyo vitu ambavyo ni vya dhambi. Kwa hiyo ukiota tu umesimama juu ya kaburi, jihadhari sana, jitahidi sana kuweza kuepuka vitu ambavyo vyenye kukufanya uingie kwenye moto. Yaani Mungu asije, yani vyenye kufanya Mungu achukie na kuadhibu ama kuingiza kwenye kundi la watu ambao wenye kuadhibiwa. Hii ni kitu ambacho inatakiwa ujihadhari sana. Maana ukiota tu umesimama juu ya kaburi, jitahidi kufanya ibada sana, jitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu ili akuepushe na mabalaa ambayo yanakuja mbele, ambapo balaa yako mengi. Ndio maana siku zote unapoomba dua, unaomba dua Mwenyezi Mungu akuondolee dhambi zilizopita, dhambi za sasa na dhambi zinazokuja. Dhambi zinazokuja zile ambazo utakazozitenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu unamuomba ili akuepushe na dhambi ambayo inawezekana kama utaitenda siku ambazo zinazokuja. Kwa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na dhambi maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu aingize shufaa kwenye moyo wako, uwe ni mtu ambaye kumuomba uwe mtu ambaye kufanya ibada. Ukifanya ibada mara nyingi anayayusha yale mabaya ambayo yanatakiwa kuja, kama unavyoona barafu inavyoyayuka wakati liko juani. Kwa hiyo ni vyema kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili mradi kwamba uwe kwenye njia iliyonyoka, nasema uwe kwenye siratal mustakima, njia ambayo iliyonyoka. Lakini vile vile ukiota unachimba kaburi na unapomaliza unagundua kwamba kaburi hilo limesimama kwenye uso wa ardhi, maana yake umesimama kwenye uso wa ardhi na alina kuta, hivyo ni ishara ya kupata mafanikio baadaye. Yaani ukiota unachimba kaburi na kaburi hilo unapolichimba unamaliza kugundua, yani unamaliza kuchimba unagundua kaburi hilo limesimama kwenye uso wa ardhi, yani limesimama tu, maana yake kwamba biashara unazozifanya, kazi unayoifanya, vitu vyote unavyovifanya, kama ni mkulima, ishara yake kwamba utapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni vyema kuongeza bidii kile unachokifanya. Kama ni mfanyakazi, jitahidi uwe unaongeza bidii, lakini kama ni mkulima, ongeza bidii ya kulima zaidi Kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kufanikiwa. Lakini pia kama mwanamuziki underground, jitahidi kuimba sana, jitahidi kufanya aso sana, ili mradi uweze kufanikiwa, na hakika kwamba utafanikiwa. Hiyo ni ishara njema, jitahidi sana kufanya hivyo. Lakini vile vile ukiota unachimba kaburi alafu unaingia ndani ya hiyo kaburi, ishara kwamba umri wako katika dunia hii umefika mwisho. Yaani ukiota unachimba kaburi alafu ukaingia ndani ya hiyo kaburi, ishara kuwa umri wako katika dunia hii umefika mwisho. Kwa hiyo jitahidi kufanya ibada zaidi, ili mradi kwamba hata kama ukifa basi ufe kwenye njia ambayo iliyonyooka, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kazuia kifo na hakuna mtu ambaye asiyekufa. Watu wote tutakufa, na ndio maana nasema kwamba aishu mashita fa innaka maitu, tuishi tutakavyoishi, lakini mwisho wa siku lazima tufe. Kwa hiyo ili unakufa kufa vipi? Jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi, kufanya ibada zaidi, ili mradi kwamba hata kama unaingia kwenye huo maiti umauti, basi uingie Mwenyezi Mungu akiwa ameridhia na mambo mazuri ambayo ametuamrisha na mambo mabaya ambayo ametukataza tumeacha. Ukiota unachimba kaburi lakini ukuingia ndani, maana yake matatizo ulionayo yatakwisha. Yaani umeota unachimba kaburi, lakini ile kaburi kwa tunachimba unaonekana uko nje, lakini unachimba kaburi, maana yake kwamba matatizo yako mengi au mipango mingi ambayo ulikuwa umejua kabisa itaisha. Yaani kama una madeni, kama una kesi, kama basi itaisha kwa kupitia tafasiri ya ndoto hiyo. Lakini vile vile wanasema siku zote ndoto tunasema kwamba zina tafasiri yake kwamba hata kama utaota utasemaje, ukiota kaburi unalifahamu, maana yake kwamba unayoyafikiria ni kweli na mambo yako yaliyoshindikana yatakuwa. Yaani ukiota umeona kaburi na kaburi hilo unalifahamu, maana yake unayoyafikiria ni kweli na mambo yako yaliyoshindikana yatakuwa. Yaani unasema kwamba ukiota kaburi unalifahamu, yaani unaona kabisa hili kaburi inawezekana alikufa fulani amezikwa hapo. Yaani unahisi tu kwamba ili kaburi nishakuliona, basi jua kabisa kwa mambo unayofikiria, mipango unayoipanga itakuwa. Yaani kila kitu ambacho unaona kabisa kwamba inawezekana kwamba kimekuwa kigumu kigumu sana kitakuwa, wala sio usikate tamaa na mambo mengi yanaweza karegea, kwa sababu ndoto mara nyingi huwa yanaleta tafasiri ya vitu ambavyo vimepita. Kwa hiyo ni vyema tukafanya mambo mengi mazuri, na ili mradi kwamba tuweze kumridhisha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataendelee kutupa maono kupitia ndoto. Kuna wengine wanasema kwamba nimeongea na Mungu, mwingine anasema kwamba nimepata taarifa kutoka kwa Mungu. Kiukweli kwamba Mungu alishaacha kumpelekea taarifa mtu mmoja mmoja. Mungu alishamaliza kazi yake. Amaliza kazi yake vipi? Kwamba alishaleta vitabu, lakini hivyo vitabu alileta mitume. Ndio maana kuna mitume iko mingi zaidi ya 100, na hawa mitume wote ndio alikuwa anawatokea na kuwapa habari zake. Hawa mitume wakaleta vitabu. Vitabu hivi kazi yake sisi kutukumbusha, tunasoma matendo yote na tunasoma vitu vyote. Kilichobakia sasa sisi kupata sile sile, kupata vile vitu vidogo ambavyo tunapaswa kuvipata. Na vitu hivi vidogo tunavipata wapi? Kupitia mitume, kupitia malaika wake, kupitia wajumbe wake, ambao Mwenyezi Mungu ana majeshi yako mengi mno. Hana muda tena wa kumjia mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kuja kuongea naye. Haya ni mambo tu ya kisanii, ni mambo ambayo si ya ukweli. Nazungumza kihaki kweli kabisa kwamba ukisikia mtu bana, nimejua na Mungu, nimeongea na Mungu, Mungu hana muda huo wa kuja kuongea ongea na wewe. Yaani wewe Mungu aache mitume wake ambaye aliwatuma na akaja akaweka vitabu, na mnaambiwa kwamba mufate mambo ambayo ameamrisha na muyafate aliyoamrisha na muyaache aliyokataza. Leo hii unasema kwamba Mungu ataacha sasa kuja kukuhimiza, kuja kuongea na wewe. Hiyo kitu kwetu sisi haswa mimi haipo, na kwetu sisi Waislamu hakuna kitu kama hicho. Ndio maana anasema kwamba la sharika lahu fi muluki, hana ushirika Mwenyezi Mungu katika miliki yake. Kwa hiyo sio kategemea kwamba Mungu atakuja kwako wewe kuja kukueleza 1 2 3, hiyo haipo, bali aishamaliza kuongea Mwenyezi Mungu kwenye vitabu, aishaongea Mwenyezi Mungu kwa wajumbe wake, aishaongea Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vingi ambavyo maneno yake yako huko, yani vitendo vyake viko huko. Kwa hiyo vitu tunavyoviona basi ni sile sile, tunasema kwamba ni ujumbe kutoka kwa malaika kwa watumishi wake. Na hakika kabisa tutakuwa nimeelewa. Lakini pia ukiota umeona kaburi usilolijua ni ishara kukutana na mtu mwenye imani potofu ya dini anayeabudiwa. Yaani ukiota Umeona kaburi, yani ukiota umeona kaburi na kaburi hilo ulifahamu, maana yake kwamba utakutana na mtu mwenye imani potofu, yani mwenye imani mbadala na ya kwako, yani mwenye imani mbadala na ya kwako. Ni hivi kwamba maana yake kwamba ukiota kaburi ambayo sio ulifahamu utakutana na mtu. Unajua kwenye haya maisha unaweza kukutana na mtu ambaye si dini yako, lakini akakueleza mambo ambayo yakukuumiza. Hiyo ndio ishara yako. Kwa hiyo jihadhari kupokeana ama kukutana na mtu kama huyo, na unapokutana naye usionyeshe dalili zozote za kugombana naye. Ni vitu ambavyo vipo, ni vitu ambavyo kupingana kupo. Lakini vile vile ukiota unatembea makaburini ni ishara kwamba utatembelewa na mtu aliye jela. Yaani ukiota unatembea makaburini ni ishara ya kwamba utamtembelea mtu aliye jela. Yaani ukiota unatembea kwenye kaburi, si nimeeleka vizuri? Ukiota unatembea makaburini, yaani unatembea kwenye, unajua makaburi hayapandani, yako yana nafasi ya wazi. Sasa ukiona kwamba unapita kwenye zile njia ambazo makaburi yamejengwa, yani kwenye eneo la makaburi, maana yake una uwezekano mkubwa ndugu yako, rafiki yako ambaye yuko jela na ipo siku utamtembelea. Na bahati nzuri ukienda jela haumuoni yule tu ambaye umemtembelea, unaweza ukaona na mtu mwingine ambaye yuko kule jela, japokuwa kwamba anayeitwa wakati unaenda kumuona jela ataitwa ni mmoja, lakini inawezekana kwamba wakati unaongea na yule ndugu yako unaweza ukashangaa na ndugu wa mwingine pia yuko pembeni, kumbe naye ukamfahamu. Kwa hiyo utatembelea watu ambao waliko jela. Kama nchi zetu za Ulaya, ukienda kumtembelea mtu jela unaona kitundu tu, unakutana naye kwenye kidirisha tu hivi, unaonana hivi, yeye anaongea ndani, unaongea nje, hamna kuonana hivi, mnaonana kwa hivi. Kwa hiyo hata hapa nadhani inaweza kuwa kuna taratibu kama hizo, lakini utaweza kumuona mtu mwingine yuko pembeni. Lakini ukiota wanasemaje, ukiota mvua inanyesha makaburini ni ishara ya kupata neema kutoka kwa Mungu na kwa watu waliozikwa eneo hilo. Yaani wale watu, ukiota kwamba mvua inanyesha makaburini, manake waliozikwa maeneo hayo, manake kwamba wako kwenye neema, yaani Mwenyezi Mungu amewaachia huru. Yaani neema manake kwamba inawezekana kwamba wako kwenye neema, kama ilivyo duniani huku kwamba kuna siku ambayo inakuwa kama ni sikukuu hivi, ama kuna siku ya furaha. Basi ukiota kwamba makaburi, unaota mvua inanyesha makaburini, maana yake kwamba wewe utapata neema na walioko pale makaburini waliozikwa nao watapata neema. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanana fanana ama vinanasabiana. Lakini vile vile ukiota unajaza kaburi, yani ukiota unajaza kaburi kwa takataka, ni ishara kwamba utaishi muda mrefu na utakuwa na afya njema. Yaani ukiota unajaza matakataka kwenye kaburi, ukiota unachukua matakataka mengi unajaza makaburini, maana yake utaishi muda mrefu duniani, lakini pia ukiwa na afya njema. Yaani kuishi duniani muda mrefu maana yake unaweza ukaishi miaka 70, miaka 80, miaka 90 mpaka miaka 100, lakini kwamba ukiwa na afya njema. Kuna watu wengine wanaishi kwa muda mrefu lakini wanakuwa wanateseka na maradhi, na mwisho wa siku mpaka ndugu wanaomba huyu bwana bora afya ili mradi akapumzike, kwa sababu kuna ndugu zako, kuna baadhi ya ndugu mwingine anaumwa mpaka unafika kipindi unakufuru, unasema kwamba haya mateso anayopata ni vyema Mwenyezi Mungu amchukue akampumzisha. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokeza kwenye mambo kama haya. Lakini vile vile ukiota unazikwa ukiwa hai ukiota unazikwa ukiwa wewe umevishwa sanda, hiyo ni ishara ya ndoa, utaoa ama utaolewa. Yaani ukiota kwamba ukiota unazikwa, yani maana yake unazikwa afu umevishwa sanda hivi, maana yake either utaolewa ama utaoa. Kama unaota hizo ndoto ukiwa umeolewa, basi ishara yake kwamba ndoa hiyo inaelekea kwenye furaha, yani inaelekea kwenye furaha either ya kutimiza miaka 10 au kufikiza miaka 20, yani kupata muda mrefu. Hiyo ni kitu ambacho ni ishara kubwa. Lakini vile vile ukiota unafukua kaburi, hiyo ni ishara kwamba utafanya shughuli iliyokuwa ukiifanya. Yaani ukiota unafukua makaburi, unafukua kaburi, manake ni ishara utafanya kazi ile ambayo yule aliyezikwa eneo hile ambaye alikuwa anaifanya. Kuna watu wengine aliyezikwa hapo inawezekana ni mjenzi, basi inawezekana ukaota nawe ukiwa mjenzi. Unaweza ukawa mjenzi baadaye. Inawezekana yule ambaye aliyezikwa pale alikuwa mwizi. Kuna vitu ambavyo utavifanya vya wizi. Unaweza ukaiba hata peni, ili mradi tu kwamba ufanane na yule ambaye aliyezikwa pale. Inaweza kwamba yule aliyezikwa pale anaweza kawa ni mzinzi, basi unaweza ukazini na mke wa mtu ama jirani yako ama mpangaji wako. Hivi vyote vinaweza vikajitokeza. Kwa hiyo kuzini pia ni sifa ya mtu muovu. Kwa hiyo usije ukaona kwamba umeota kaburi ambayo la mtu kwa hiyo ni vitu kama hivyo, nadhani nitakuwa nimeelewa vizuri.
Ukiota kaburi limejengwa vizuri, maana yake kwamba utapata faida kwenye kazi ama biashara zako. Yaani ukiota kaburi limenakishiwa, lina nakshi nakshi hivi, maana yake kwamba utapata faida nyingi, na ukifanya masuala kwamba biashara unayofuata unaweza ukapata biashara nyingine zaidi, na kama ikiwa ni dereva inaweza unaweza ukapata dereva ukapata gari nyingine zaidi. Lakini kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya, yaani kama vyovyote utakavyokuwa, kama ni ikiwa unafanya biashara utapata mali zaidi. Ukiota unakwenda kaburini na unafanya maombi au sala, hiyo ni ishara kwamba utawaonya watu kwa kuwaongoza kutenda mema. Umeeleweka vizuri eh? Ukiota umekwenda kaburini na ukafanya maombi ama ibada au sala, maana yake kwamba utakuwa unahubiri dini ama unawahamasisha watu watende mema na muogope Mungu na wamuogope Mungu na vitu vyake alivyovikataza. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, kisha akajalia juu ya sheria. Sheria hiyo inatakiwa watu tuzifuate, na tusivyovifuata anasemaje, na usipofuata utafata nyayo za shetani. Kwa hiyo ni vyema tukafata sheria ambazo Mungu ameziweka na tukayaacha yale Mungu ambaye ameyakataza. Hii ni vitu ambavyo vitatusaidia sana. Kwa hiyo ndoto siku zote inatufanya tukumbuke yale mambo ambayo tunayoishi nayo kila siku. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto zozote, una swali lolote, niulize kupitia namba yangu ya simu ni 0745 900 600, ama unaweza ukaingia kwenye Instagram ama Facebook, kuna mafundisho mengi tumeweka huko. Haya yote yanaweza kawa na msaada ama changamoto kwako. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako mtaalamu Mandai kutoka Mandai Herbal Product. Ni kituo ambacho kinapambana na changamoto mbalimbali, tunatibu magonjwa mbalimbali kwa kupitia mimea yetu ama mimea tiba, kama vile una changamoto ya vidonda vya tumbo, una changamoto mambo ya stroke ama paralysis, una shida ya mambo ya uzazi, una tatizo la nguvu za kiume, wacha tuwasiliane, tutakusaidia. Nikutakia siku njema, bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.